Katika muhadhara wetu huu juu ya kuibainisha njia sahihi inayoweza kutoa umma katika hali ya udhalili na unyonge kwa mujibu wa kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna sahihi ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hilo ni kwa sababu ndiyo marejeo yetu Waislamu na ndiyo tunapata tiba ya matatizo yote na maradhi. Tumeona katika mazungumzo yetu ya kwanza juu ya uadui wa makafiri dhidi ya Uislamu na Waislamu, lakini pia tumeona katika maneno ya Allah akituthibitishia wao ni maadui kwetu na wala hawafurahishi na hali ya wao kutuona sisi tuko katika dini. Lakini pia Mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam katueleza hilo, tunawajibika kufahamu kwamba ni maadui zetu, na kama ni maadui zetu tuishi nao kiuadui. Ukiwajua huyu ni adui yangu, basi lazima utakuwa na tahadhari katika kuishi naye, kwa sababu wakati wowote anaweza akabadilika na akaitumia nafasi atakayokuwa nayo katika kutekeleza uadui wake. Alieleza Mtume katika maneno tuliyopitia nyuma katika hadithi ya Thawbani, pale alipoulizwa watawezaje hawa makafiri kutushambulia sisi kama watu wanavyoshambulia chakula, ni kwa sababu ya uchache tutakaokuwa nao kipindi hicho. Jawabu ya Mtume akasema, bali nyinyi kipindi hicho mtakuwa wengi. Ni kweli kabisa, na sisi ni wengi. Ukiangalia Tanzania Waislamu ni wengi, lakini kama hali ya wingi ameikubali Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaipa sifa wingi huo au hali hiyo, akasema walakinnakum ghuthaun ka ghuthau sayl, nyinyi wingi wenu utakuwa ni kama wingi wa takataka zinazopelekwa na mifereji ya maji ya mvua. Leo hii unaweza kuona katika fikra hizi za dini, midamu tu mtu yeye baba yake alikuwa shekhe na mama yake alikuwa mwalimu na kwao ni Waislamu na ana kaka zake wawili wamesoma dini, ni mashehe katika mikoa tofauti, basi na yeye anataka awe kiongozi wa dini, na watu wanampa uongozi kwa sababu baba yake alikuwa kiongozi na kaka zake wawili ni viongozi katika miji miwili tofauti. Kitakachofuatia, watakapokuja waliosoma, basi yeye atakuwa ni adui wao wa kwanza katika kituo kile. Nilipotaja hali za ufumbuzi ambazo wamezifikiria watu na ndio zilizokuwepo. Hali ya kwanza tumetaja ni hali ya siasa, hali ya pili tumetaja ni hali ya kitali, na hali ya tatu tumetaja ni hali ya da'wa. Na mimi nimezungumzia hali ya kwanza ya siasa. Sasa ichukulia hali hii ya siasa ilivyopokelewa, halafu ikawakuta Ghuthaia wakaibeba, lakini wanakizungumza wasichokijua, na wanaozungumzwa na wao hawajui wanachoambiwa. Kwa hiyo umma umeingia kwenye matatizo makubwa zaidi.
Kiasi leo sasa kutafuta njia ya kupambana na adui ni ngumu mno, na makafiri hawana haja ya kuja msikitini, hawana haja ya kuja msikitini, wala hawana haja ya kutega vinasa sauti kwamba sasa tunataka tupate habari za msikitini. Hawa hawa waliokaa msikitini wakimaliza kusikiliza wanaenda wanawaambia, mnajua leo msikitini ilipokuwa ilikuwaje bwana? Shekhe wetu anahatarisha amani. Vipi? Amesema kadha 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 kadha. Lakini sinodi nyewe anafundisha hivyo. Yule bwana tu msimamo wake ni mkali, anayeambiwa yuko mbali kabisa na dini. Kwa hiyo habari za Waislamu ziko barabarani na ziko masokoni na ziko makanisani, wala hawana haja ya wao kuja huku na kuleta kutega masauti yao, masikio yao ili kupata habari. Hii ni hali ya kusadia, hali ambayo alizungumza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wale wanaotaka kupambana na Uislamu hawawezi kujua waanzie wapi. Kwenye kitabu Al-Awasim min Al-Qawasim kuna kisa cha mmoja katika masahaba anaitwa Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi. Huyu kijana aliyesoma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, alitoa jeshi la Waislamu kupigana na Waroma. Wakatekwa wale, yule sahaba na wenzake Waislamu wakatekwa. Yule mfalme alikuwa na hamu kubwa sana ya kumuona mtu anaitwa sahaba. Askari wake akamwambia, huyu bwana ni sahaba. Sasa akamwambia, bwana, mimi nataka nikushirikishe katika ufalme, wewe utakuwa mfalme mwenzangu, lakini sharti langu ni moja, tunataka uwe Mkristo. Abdullah ibn Hudhafa akakataa, akamwambia mimi siwezi kuwa Mkristo. Akamwambia mimi nitakupa mali. Akamwambia siwezi kuwa Mkristo, kuwa Nasara kwa kitendo cha kupepesa jicho, yani nitoke alafu nirudi, yani niritaji dakika moja alafu nirudi tena kwenye Uislamu dakika ya pili. Hicho kitu hakiwezekani. Akamwambia nitakuua. Akamwambia sawa. Akaamrisha askari wake wamfunge katika nguzo, alafu wamrushie mishale kwa kumtisha wasimuue, ili akubali, wamuone anaweza kuwa kukubali kuingia katika Ukristo. Wale mabwana wakafanya hivyo, wakarusha mishale mpaka wakachoka. Yule bwana hakutetereka na wala hakuogopa. Akawaambia mtoeni. Akamwambia sasa kuchoma moto. Akaamrisha ukawashwa moto, likachukuliwa sufuria kubwa, likajazwa maji, yakachemka sana yale maji. Na ili kuangalia kama yale maji yamechemka, akachukuliwa mateka wa Kiislamu mmoja akaingizwa mle ndani kwenye ile sufuria, ndio anaangalia kama maji yamechemka au hayajachemka. Yule Muislamu alipoingizwa katika ile sufuria, kwa muda mfupi mifupa na nyama vikatengana mbele za watu, na wala hakuna mahala pa kupeleka mashtaka kwamba sasa tutapeleka mashtaka sehemu fulani kwamba watu wanauliwa vipo vya kikatili. Na wa pili akafanyiwa hivyo, yakaonekana maji bado yana nguvu sawa sawa. Sasa akaambia mfalme, mchukueni na yeye mpelekeni katika ile sufuria. Askari wakamnyanyua Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi. Walipomnyanyua wale askari, akaanza kulia. Askari wakamwambia mfalme, huyu bwana analia. Amemwacheni. Bwana, umekubali kuwa Mkristo? Akamwambia la, sijakubali kuwa Mkristo. Kitu gani kinakuliza? Akamwambia ninalia na Allah tabaraka wa taala amenipa nafsi moja, Mtakaponiingiza katika hili sufuria nitakufa kama alivyokufa huyo mwenzangu. Mimi sipendi kufa hivyo. Namuomba Allah anipe nafsi 100, ninalia kumbembeleza Allah anipe nafsi 100. Mtakaponiingiza katika ile sufuria niungue, alafu nipe nafsi moja, niungue tena nipe ya pili, mpaka zikifika 100 sasa ndio nipe moja kwa moja. Kaona huyu si mwanadamu wa kawaida, wewe sio mtu wa kawaida. Akamwambia nibusu kichwa changu alafu nitakuacha huru urudi zako Madina. Akamwambia siwezi kukubusu kichwa chako wewe ila kwa sharti. Anayetoa sharti ni yule aliyekuwa anataka kuuliwa au anataka kuua. Anataka kuuliwa, anamwambia anataka kumuua kwamba siwezi kukubusu ila kwa sharti. Anamwambia sharti lako ni lipi? Kwa sharti langu mimi ninakubusu kichwa chako, hawa mateka wa Kiislamu uliowakamata wote warudi kwao wawe huru. Kama utakubali hilo, mimi nitakubusu kwa ajili ya kuwaacha uhuru Waislamu. Kama hautakubali, mimi siwezi kukubusu, endelea na mambo yako. Si unamuonaje huyu kijana? Alikuwa na hali ya ghuthaia au hakuwa nayo? Na hakuwa na hali hiyo. Mfalme akakubali sharti hilo, jamaa akambusu, asema si tatizo kumbusu kafiri kwa ajili ya kuacha huru Waislamu, si tatizo kubusu kichwa cha kafiri kwa lengo la kuwafanya nini? Kuwaacha huru Waislamu. Aliporudi Madina na wenzake, Umar ibn Khattab akasimama akawaambia Waislamu wote, kila mmoja atambusu huyu bwana, naye mwenyewe akaanza kumbusu kwa heshima aliyoipa Uislamu kwenye nchi ya kikafiri mbele ya makafiri. Yaani makafiri wanashuhudia kwamba hawa mabwana suala la kufa na suala la kuadhibiwa kwa dini yao ni jambo la kawaida. Yaani ni pongezi kwao, yaani unampa ushujaa na uhodari kwamba na yeye mbele ya Allah anaonekana mtu sasa, kama utamfanyia hivi. Hawa ni vijana waliokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mafundisho mengi yanapatikana hapa, na mimi nachelea kama nitayatoa yote basi muda wa maswali kwenu utakuwa mdogo, na sitapenda nichanganye maswali ya leo na maswali ya kesho. Aliyemkamata Abdullah ibn Hudhafa ni mfalme, na alimtaka amshirikishe katika utawala. Na nyie mnaonaje watu wanapopenda madaraka? Ulevi mkubwa mno. Kuna watu wamelewa madaraka, sema hata kama sikusoma atatawala hivyo hivyo. Utaongoza vipi baba na wewe hujasoma? Hivyo hivyo tu utakuwa nawaamrisha wanafanya. Na kweli, kwa sababu wana uwezo, wana nguvu, wanatawala. Maanake huyu yeye hata hajui kama ataulizwa na Allah, hajui kama kuna kusimamishwa mbele ya Allah, hajui kama kiongozi yeye, huu ni mzigo mzito. Wenzake walipopewa hawakulala, yeye anaugombania na yuko tayari kupigana awe yeye ndio kiongozi. Nipeni mimi uimamu. Uimamu ni jambo dogo, hata kama utapewa ukatibu wa msikiti, jamani, sio jambo dogo. Wewe utakapokuwa unaulizwa na Allah, wewe utaweza kujibu vipi? Bado unayakuulizwa wewe mwenyewe ya kwako, bado unayakuulizwa wewe na wake zako na watoto, utaweza kujibu unaongeza na mingine ya misikitini. Lakini hali hizi ni hali za kuthaia. Sasa walipokuja mashehe zetu katika hali ya kutuhamasisha sisi kuingia katika siasa hii, walitusomea aya zifuatazo. Aya ya kwanza, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni nyote katika kamba ya Allah na wala msitengane. Lakini kwa sababu sisi tukishakuwa katika hali ya ghuthaia, yani wao wakishakuwa ghuthaia, unajengewa mazingira kwamba wewe mbele ya shekhe wako ni sawa na maiti kwa muoshaji. Si nisema mfano huu kama mtakuwa mnanielewa vizuri.
Yaani wewe mwanafunzi mbele ya shekhe wako unatakiwa hali yako uwe ni hali ya maiti kwa muoshaji. Waliobahatika kuosha maiti, lakini maiti yenyewe inajulikana hata kama hujawahi kuosha maiti. Ukimgeuza anarudi, ukimuinua atakaa, utakapomuweka ndivyo atakapokaa. Sasa shekhe atakapokuja akasema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni nyote katika kamba ya Allah, msitengane. Waislamu lazima tuwe kitu kimoja, Waislamu lazima tushirikiane, Waislamu tumwangalie adui yetu. Wanasema kwamba tusaidiane, tushirikiane katika yale mambo yote ambayo yanahusu Uislamu, tumwangalie adui yetu. Wanapotuambia tumwangalie adui yetu, wanatuwekea mbele sura za adui ni Yahudi na Mnaswara, na hawa Myahudi na Mnaswara ndio wanaoitwa washirikina. Lakini wale wapiga ramli, wale wanaochora wanawake kwenye mapaja, wale wanakogesha watu njia panda na kuwapiga mikia, wale wanaosafisha nyota za watu, wao sio washirikina, wao ni matabibu. Sasa wale ni matabibu bwana. Hali hii imeongeza matatizo makubwa. Walipotokea watu wakasema hapana, hiyo sio itiswamu, huo sio mshikamano, haufai mshikamano huo. Wakapewa jina wanaleta farka kwenye jamii. Wanaleta farka hapa. Unafikiri kama akitawala picha hapa tutaishi sisi? Atatuua wote sisi. Kwani sisi ndio wa kwanza kutawaliwa na makafiri? Mbona alitawaliwa mtume na hawakuuliwa wote? Si waliuliwa na wengine wakapona? Kwa hiyo mizani zinazotumika zimekuwa mizani ambazo ni finyu na si sahihi. Aya ya pili wanasema ni lazima uchaguzi wetu wa mwaka huu utaanzia misikitini. Kwa hiyo imamu lazima wajue waandikishaji hapa na ahakikishe waumini wake wanamchagua Muislamu. Dalili, Allah tabaraka wa taala anasema katika sura Nisa, wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasul wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Hii ni dalili kwamba lazima mumsikilize imamu, na wewe usipomsikiliza imamu umeasi, na ukiasi utakwenda motoni. Na wewe unaogopa moto, maanake umetoka umefunga duka lako kwa sababu ya kuogopa moto. Sasa tena ukimwasi huyu jamaa utaenda motoni, basi bwana, mimi nimekubali. Kwa hivyo mkitoka humu, imamu yeye ndio kaletewa lile pochi lile, kama ni watu CCM waliokuja, ama ni CUF, ama ni Chadema, ama ni NCCR, wanamwambia sisi tunaomba wafuasi wako waelekeze kwetu, sisi tumeshamsimamisha mgombea wetu, mfuko huo, nyie wenyewe mtaangalia mtagawana vipi. Sasa imamu anaangalia wale wasemaji wa msikitini kina nani, anaona huyu bwana ndio mjanja mjanja, na huyu bwana na huyu, anawaita hapa. Sasa jamani, mnajua ni kweli sisi chama chetu tunakijua, lakini sisi hatuna chama. Unajua chama chetu ni la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Kwa lazima tumwangalie ndugu yetu sasa. Lakini pia kaleta mchango wake wa msikiti, ila mimi naona huu ni kwa ajili yetu, amesema kaleta mwingine, huu tunagawana sisi tu. Basi kuanzia dhuhuri wao watasimama, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, almuslimu akul muslim. Zinapigwa aya za mapenzi hapo. Baada ya hapo tunaambiwa kuna ndugu yetu kasimama, kwa hiyo tukampe kura zetu. Aya hii inatumika linapotokea jambo. Allah anasema wa idha jaahum amrun, linapotokea Waislamu jambo min al-amni, katika mambo ya kheri, mambo ya amani, au al-khawfi, au mambo ya shida, mambo ya wasiwasi, adha'u bihi, haraka wanaanza kuzungumza hovyo tu, huyu anasema, huyu anasema, huo sio utaratibu. Walau radduhu ila rasul, japo hawa watu kabla hawajasema hawajatangaza lile jambo, walirejeshe kwanza kwa mtume, wamuulize mtume.
Mtume atawaambia tangazeni au msitangaze. Wa ila uli amri minhum, na kwa viongozi wao, warudishieni viongozi wenu, wao watakwambieni hili jambo linafaa au halifai. Kwa hiyo ndugu zanguni, haya mambo tunawaletea maimamu wetu. Kwa kila imamu lazima ajue msikiti wake unaelekea wapi. Haya ninayosema sasa nimesimuliwa, mimi nilikuwepo wakati shekhe anazungumza aya hii. Asema la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, watajua mahali pa kuelekezeni wale wanachuoni wenu. Kwa hiyo hawa bwana watajua pa kukuelekeza, kura zetu tumpe nani? Yaani aya inazungumza habari nyingine, lakini inaletwa katika mahala pengine. Sasa na mimi na wewe ndio hatujui aya. Ukishasomewa aya wewe umekwisha kabisa, na ukipewa hadithi ni mahala pake au sio mahala pake. Sasa akija mwingine atakwambia hapana, kweli hiyo ni aya, lakini pahala ilipowekwa sio mahala pake. Aya hii iko hivi, iko hivi. Tunaona bwana, watu washanunuliwa ili wapunguze kura. Hili tatizo hili, tutajikwamua vipi? Sasa kujikwamua kwetu sio kuingia kwenye bunge la Tanzania na sio kuingia kwenye mabaraza ya miji, na wala si sisi kuingia katika siasa ya kishetani. Kujikwamua kwetu ni kurudi kwenye dini, na huku hakuna dini. Kwa hiyo ninyi mnapotangaza habari ya dini katika mahali pasipokuwa na dini, mnafanya makosa. Kwa hiyo tusema kwamba njia hii ni njia isiyofaa, lakini cha msingi ni kwamba njia hii ambayo ni njia ya kuingia katika siasa ya kishetani iliyokuwepo katika nchi yetu, Waislamu hawatakiwi kuingia, hata kama nchi nzima kuanzia mtawala wa kwanza kabisa mtaani kwenu atakuwa ni Mkristo mpaka wa mwisho atakuwa ni Mkristo. Wallahi haitakuwa tatizo kwenu, haitakuwa tatizo kwenu, na hawataweza kuwafanyini chochote kama mtaamini kwamba nyinyi kurudi katika dini ni sehemu yenu ya ufumbuzi wa matatizo yenu. Na wanasema ahlul ilmi, Allah awarehemu, irda'ul khalqi ghayatan la tudrak, kuwaridhisha viumbe huwa ni lengo lisilofikiwa. Kuwaridhisha viumbe, utafuta kuwaridhisha watu, basi wewe hautafikia radhi zao. Wa irda'ul khaliqi ghayatun la tutrak, na kumridhisha Allah ni lengo halitakiwi kuachwa. Kuwaridhisha watu ni lengo lisilofikiwa, na kumridhisha muumbaji Allah tabaraka wa taala ni lengo ambalo halitakiwi kuachwa, ni maazimio ambayo watu hayatakiwi kuachwa. Allah tabaraka wa taala anasema katika sura Tauba katika aya ya 62, yahalifuna billahi lakum, wanakuapieni kwa Allah, liyurdukum, ili wakuridhisheni. Wanamuapa Allah, wanakuapieni kwa Allah, wallahi tuko kwa ajili yenu sisi, wallahi tutakufa kwa ajili ya kutetea dini, lakini lengo ni kuwaridhisheni nyinyi. Wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurduhu, na Allah na mtume wake ndio wenye haki ya kuridhishwa. In kanu mu'minin, ikiwa kweli watu hawa ni waumini. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema katika hadithi, laisa minna, sio miongoni mwetu, man amila bisunnati ghairina, atakayefanyia kazi mwenendo wa wasiokuwa sisi. Si miongoni mwetu atakayefanyia kazi mwenendo wa wengine kusiokuwa sisi. Hadithi ameisahihisha Imam Al-Albani katika Sahih Al-Jami' As-Saghir katika namba ya hadithi 5439. Sio miongoni mwetu yule ambaye atafanyia kazi mwenendo wa wasiokuwa sisi. Kwa hivyo haturuhusiwi sisi kufanyia kazi mwenendo wa wasiokuwa sisi. Sisi mwenendo wetu ni mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ufumbuzi huu wa kwanza si ufumbuzi wa matatizo ya Waislamu, na hivyo Waislamu wanatakikana wauweke pembeni na waangalie ufumbuzi uliokuwa sawa sawa. Naomba kwa haya mengi niliyozungumza kwa muda mrefu, Nimejaribu kuzungumza polepole kwa uchache wa elimu yangu, labda naweza kueleweka, kwa sababu tatizo hili ni kubwa na hakuna anayelipenda na kila mmoja linamkasirisha. Hakuna anayependa udhalili kwa Waislamu, wawe wanaodhalilishwa ni wa mjini au ni wa kijijini, kwa sababu sifa ya Waislamu wanapendana na kufahumiana. Lakini njia ya kuondoa matatizo sio kuingia katika ukafiri wala si kuingia katika mila iliyokuwa tofauti na mila ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Napenda niishie hapa na niache nafasi kwa ajili ya maswali kama yatakuwepo. Wallahu a'lam. Naam.
Ni swali moja kutokana na mada ambayo tulizungumza tangulia.
Ningetangazia.
Mimi na swali moja. Bismillah. Kutokana na mada iliyowasilishwa, nilikuwa nauliza kwamba hii hoja ya kwanza ambayo tumeisikia kuhusiana na siasa. Sasa mimi napigia niko sehemu moja kwamba si sawa hivi, yaani kuingia katika siasa si sawa, na mimi nawafiki, lakini swali langu ni kwamba yaani Waislamu kutegemea msaada wa wale ambao wameingia katika madaraka, hii ni sawa? Na jambo la pili, ule msaada ambapo unakuwa umetolewa na wale ambao wako katika siasa katika Uislamu. Nimewahi kusikia dai moja katika sunna akiutangaza ule msaada kama msaada huu tumepewa na watu serikalini, na hawa watu serikalini ni ule msaada waliuomba, na baada ya kuomba wakautangaza, na hawa watu katika siasa si sawa. Kwa hiyo nilikuwa naomba insha Allah tupate kuelewa hilo insha Allah.
Naam, ama kuomba msaada kwa watu walio katika madaraka ya siasa ya kikafiri, kuna hali itaangaliwa. Ahli ilmi wamekataza kwenda kuomba msaada kwa ahli bid'a, kwa sababu ukisaidiwa na mtu huyo hautaweza kumbainisha makosa yake tena, na huenda ukapewa msaada pia kwa masharti, utashindwa kuipeleka mbele dini ya Allah tabaraka wa taala. Na siku zote mtu anayekwenda kuomba anadhalilika, utakuwa dhalili kwake. Na kawaida ya wema bwana, unamwathiri anayefanyiwa na unamuinua anayefanya wema. Na ndio maana utaona midomo inakuwa mizito sana kuzungumza mbele ya wale wanaofanyia wema. Unajua unatakiwa tuwe wapole na subra. Kwa nini? Kwa sababu unayekusudia kumtaja hapo mbele yuko pale, alafu anakutazama hapo, itakuwaje? Mimi lazima ni ndio, kuna wengine wanaweza wakachukia, lakini jamani, ombeni muwe na subra. Mbona maelezo yanakuwa marefu na mengine ukizungumza husemi maneno mengi? Hii ni kwa sababu ya ile misaada ya kupokea. Kwa hiyo watu wachukue tahadhari kwenda kuomba misaada. Hali ambayo ni ya pili ni hali ya kwamba wameleta wao, wakileta misaada yao waambieni hivi, tunapokea misaada isiyokuwa na masharti, tunapokea misaada isiyokuwa na nini, na masharti. Halafu sisi sio wanasiasa. Wewe usije ukatupa msaada wako kwa tegemeo kupigia kura. Wewe ukileta kama Muislamu, tutaupokea msaada wako kama Muislamu. Tunapokuwa tunazungumza habari ya Uislamu, unatakiwa uelewe kama tunazungumza Uislamu. Kwa hiyo wewe unatengeneza akhira yako. Kwa hiyo hatuhitaji masharti yoyote katika msaada unaokuja. Mimi nitawajengeni, mimi nitajenga jengo lenu, nitamaliza na nini. Basi haya, sababu hawana matangulia mzee fiti. Lakini sasa ndio nimekwenda, unajua mzee, sisi ni ndugu zako na wewe Ni katika vijana wa umma huu, mnatakiwa muangalie umma wenu, angalia wenzenu wanajenga huko, sisi jengo letu la madrasa halijakamilika, kwa hivyo tunahitaji mfuko wako. Nasema inshallah nitaangalia, lakini unajua nyinyi mnakuwa na maneno makali sana, sisi inabidi mwe pole kidogo. Unajua watu wengi kusoma bwana. Sasa kama mtakuwa mnatoa lugha kali kali mtatutisha. Unapozwa hivyo wewe mwenyewe ushajiongeza maneno makali ni yapi na lugha kali ni vipi, alafu unapokea mfuko yako ya simenti, na siku ya Ijumaa anakuja kuswali, anasubiri utatangaza kama alitoa michango hiyo ama hamtangazi, kwa sababu mchango wake peke yake ni kampeni. Jamani, kwa ndugu yetu wallahi alhamdu, Allah amhifadhi, amuongoze katika dini, amthibitishe, ametolea mifuko 100. Sio vibaya kama tutamtaja jina kwa ajili ya kuwashajiisha wengine. Hiyo sio njia sawa sawa, hayo ni makosa na watu wanatakiwa wayaache. Bali katika sira kuna kafiri mmoja, akiwa kafiri alinunua nguo ya thamani sana katika miji ya Sham kwenye biashara zake, akaileta zawadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nguo ina thamani sana. Alipoleta kwa zawadi kwa Mtume, Mtume akaipokea ile zawadi, kisha akamwambia umenunua shilingi ngapi? Akamtajia ile gharama. Mtume akamwambia gharama yako hiyo na nguo yako nimeichukua. Maana alimuona analeta nguo na lengo gani? Usio zawadi, kila zawadi ukipokea wewe utapokea. Unajua analeta zawadi nani? Kwa nini? Huu mpango wa kila Ramadhani kwenda kufuturisha unatoka wapi? Alafu anafuturisha mwenyewe hajafunga. Iftari kaijuaje bwana? Ni iftari au kuna jambo liko nyuma ya iftari pale? So useme, mwambie bwana, mimi kadi yako nimepokea lakini nina dharura. Useme. Yaani usiwe ni kiongozi wewe kila kutoa bahasha basi utapungua tu upokee. Hapana. Haziji hivyo bahasha, kuna malengo. Ndio maana hazitolewi wasiwasi zile pesa. Na ndio maana hawaambii Waislamu leo kuna futari fulani. Mtapewa bahasha watu maalum mwende. Kwa nini? Kwa hiyo si kila zawadi itakapelewa kienyeji. Mtu aangalie zawadi hii imetoka wapi na imekuja kwa malengo gani. Lakini pia kama kiongozi awe muwazi. Usiwe msiri hapo kutafuta matatizo baadaye. Kwa hiyo wewe mwambie kiongozi, mwanasiasa, mbunge wenu, diwani wenu, bwana sisi bwana sadaka yako tutapokea, hatuhitaji masharti yoyote. Na mimi sina haja ya kutoa masharti, basi kheri. Pokeeni. Lakini nyie msiende kumuomba ofisini kwake, mtajidhalilisha, na dini yetu haiko katika mlango huu. Dini yetu haiko katika mlango wa kuombaomba. Lakini pia watu ni tabia ya kuombaomba, siku ya kiyama watafufuliwa nyuso zao hazina nyama, yaani uso utakuwa mifupa mitupu, ikiwa ni ishara hawa mabwana ndio walikuwa wanatembea kuombaomba. Kwa hiyo si jambo zuri. Dharura ya kuomba ipo, basi waangalieni pia mnawaomba ni kina nani. Wallahu a'lam.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi hapa nimepata maswali kama matano, ila nitauliza moja moja kutokana na muda. Swali la kwanza ni katika sura Al-Baqara aya ya 120, walan tarda anka al-yahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hatta tattabi'a millatahum. Sasa hapo Waarabu, Mayahudi na Manaswara mpaka wafuate njia zao. Nitatolea mfano mdogo katika Uislamu wetu, mfano Somalia ni Waislamu 100%. Sasa kumetokea mgawanyiko kwamba kuna kundi linataka kuongoza kikafiri, halafu kuna kundi linalotaka dola ya Kiislamu. Sasa kundi ambalo linalotaka dola ya Kiislamu linachukulia kundi ambalo linalotaka dola ya kikafiri kama wanatumia ngao ya kuweza kukinga, kuzuia utawala wa Kiislamu. Kwa hiyo wao wanataka dola ya kikafiri. Kwa hiyo mpaka inafikia wote sasa.
Kumwaga damu, kwamba huyu anataka dola ya kikafiri atamuua, anataka dola ya Kiislamu, anataka dola ya Kiislamu hawezi kujizuia na yeye atakapokuwa akishambuliwa. Sasa je, nini hukumu ya Muislamu anayekaa katika kivuli cha kikafiri akitaka dola ya kikafiri? Nini hukumu yake inapokuwa sasa imetokea mapigano?
Alafu anasema na maswali matano. Kwa maswali haya atabaki peke yake, lakini nitapenda niyajibu kwa ufupi ufupi, yale nitakayoona nitakiwa kwa ufupi ufupi. Walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Mfano Somalia Waislamu 100%. Kwanza sio kweli, sijui umepata kipato gani kama Waislamu Somalia ni 100%. Katika sehemu za ukurafi Tanzania hawajafikia Somalia kwa nusu yake. Sio ukurafi kupiga dufu, ukurafi wa kuabudu makaburi, yaani ule uzushi wa kishirikina. Somalia wanaishinda Tanzania yani zaidi ya 50%. Na sisi tunaamini mshirikina yoyote sio Muislamu. Na Ahli Sunna walioko Somalia wanaishi kwa dhiki sana. Sitapenda kuzungumza habari nyingi za Somalia, lakini nilikuwa natoa kitu kipengele cha kwanza kwamba Somalia hakuna 100% ya Waislamu, kuna 100% ya majina ya Waislamu. Ibada inaeleweka vizuri. Wawili, mmoja anataka aongoze kwa mfumo wa kikafiri, mwingine anataka kuongoza kwa mfumo wa Kiislamu. Huyu anataka kuongoza kwa mfumo wa kikafiri ana hukumu gani? Jambo la kwanza, mtu yoyote anayeingia katika mfumo wa demokrasia na akaikubali siasa ya demokrasia ana moja ya hali mbili: awe yuko Somalia, awe yuko Tanzania, awe yuko Dubai, awe yuko popote duniani. Imma atakuwa ni murtakibu kabira na imma atakuwa ni kafir kharij an milla, atakuwa ni mtu ambaye yuko ndani ya madhambi makubwa, na ama atakuwa ametoka katika Uislamu kutokana na hali atakayokuwa nayo, awe popote. Swali linarudi hapo, ndio huyu tumweke daraja ndogo kwamba yuko murtakibu kabira, hajatoka kwenye Uislamu, ni murtakibu kabira, maana mtu yuko kwenye madhambi makubwa, kwa sababu anataka utawala huu kwenye mambo yake na maisha yake na shughuli zake. Mimi nataka nimtoe yule nimuue. Swali linakuja, na wewe unataka kumtoa yule, ni njia gani unayotumia? Si kwamba kumuua peke yake inatosha, bali katika maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, njia unayotumia kumtoa huyo ambaye ni mtawala katika msimu huo, katika mfumo huo wa kikafiri, kwa wewe kushika upanga sio. Kwa hiyo huyo aliyekaa kwenye siasa, huyo kiongozi anayetaka utawala huyo, ana moja ya hali mbili: ima ni kafir murtad, na ima atakuwa ni murtakibu kabira. Wallahu a'lam.
Swali la pili ni katika Kuingia katika siasa. Kama tunavyojua sasa hivi bodi ya mikopo ndani ya serikali hii iliingiza kipengele cha riba, lakini bila kupitishwa hata na bunge. Na riba katika Uislamu tunajua kwamba haifai, hairuhusiwi. Sasa wanafunzi wengi wa Kiislamu wengi wanatoka mashambani, na taasisi za Kiislamu ndio hizi zimeisha wote. Sasa je, ukiacha kuchukua riba, basi mimi na kusoma itabidi kuacha, kwa sababu 75% ya wanafunzi wanaosoma vyuo huwa
Uona
wanadhaminiwa na bodi ya mikopo. Sasa je, riba katika sehemu kama hiyo, kwa sababu ukiacha ni madhara makubwa zaidi kuliko kuchukua. Sasa nini hukumu?
ukiacha.
Yaani ukiacha riba ina maana kwamba unafungasha virago unarudi kijijini ikajenga. La hapana, uchukue angalau mkopo nafuu. Sasa nini hukumu hasa katika hili?
Jambo la kwanza anasema al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullah, kullu al-ulumi siwa al-Qur'an mushghilati, elimu yoyote ambayo si Qur'an inamshughulisha mtu, inamtia wasiwasi mtu, illa alhadith au alfiqh fi din, isipokuwa hadithi za Mtume au kusoma fiqh katika dini. Alilmu ma kana fihi qala hadathana, elimu ile ukisoma ndani yake unakuta maneno anasema Mtume. Wama siwa dhalika waswasu shaitan, kinyume na hiyo ni wasiwasi wa Ibilisi. Elimu ikishakuwa ni wasiwasi ya Ibilisi, haina udhuru, udhuru wake uko wapi? Elimu hiyo ile sababu ya kuchukua riba. Sikupanga kuzungumza riba, lakini ukizungumza riba ni muhadhara unajitegemea peke yake. Lakini imekuja hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akizungumzia riba, anasema Mtume, dirhamu riba yaakuluhu ar-rajul wa huwa ya'lam ashaddu 'inda Allahi min 36 zania. Dirham moja ya riba, shilingi moja ya riba, mtu akiila anajua ni riba, ina uzito mbele ya Allah kuliko wazinifu 36. Dirham moja inashinda wazinifu 36. Na dhambi ndogo katika daraja za dhambi za riba ni sawa na wewe kumwingilia mamako mzazi. Sijui dharura ya riba itatoka wapi kwa ajili ya maisha yako ya dunia. Na mimi najua unasomea wewe kupiga pasi, kula chakula bora, kujenga nyumba nzuri, kupumua hewa safi. Kuna kingine? Kwa hiyo inategemeana na wewe unaambiwa kwamba nimetoka kijijini, nimedhaminiwa. Sasa nimedhaminiwa na bodi ya mkopo wa riba. Umedhaminiwa ufanye nini? Nimedhaminiwa nisome. Baba yako anataka usome, mwambie akauze shamba akulipie usome, lakini atukulishe haramu, hujui utamaliza. Ni wangapi ambao siku wanafanya sherehe ya kuchukua cheti na kesho yake wakaenda kuzikwa kwenye makaburi yao, wameula mkopo na hawajaulipa. Kwa hiyo hamna dharura. Katika msingi huo Haijapatikana dharura, bali watu waangalie njia zingine za kufanya ukombozi. Kama mmeweza kuanzisha sakosi mbalimbali, anzisheni sakosi ya kuwasomesha vijana wenu ili wasome bila kuchukua riba katika mifuko hiyo. Lakini kurudi vijijini ukashika jembe, wale wanaoshika majembe wengi ndio wanaoajiri wanaoshika vyeti, au sio? Yaani wanaoshika majembe ndio wenye kuajiri wanaoshika vyeti. Sasa si bora ukashika jembe na wewe uje kuajiri ya wao. Halafu si kweli kwamba ukisoma utakuwa na maisha mazuri. Hiyo dhana imetengenezwa baada ya kuwa watu wana hali ya kuthaia, wakatengenezewa mazingira kwamba huwezi kuishi vizuri mpaka uwe na elimu. Kweli huwezi kuishi vizuri mpaka uwe na elimu. Elimu gani? Lazima uangalie ni elimu gani ambayo huwezi kuishi vizuri mpaka uwe nayo. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba inabakia riba kuwa ni haramu, na watu waangalie wanatokaje katika hiyo haramu. Wallahu a'lam.
Na swala la tatu, tuko kwenye siasa hiyo, tuko katika mfumo wa ukafiri, hilo halipingiki mpaka sasa hivi, na mfumo wa nchi hii mpaka hata kuja kuweka riba katika mikopo ya wanafunzi. Hii ni kutokana na mfumo wa nchi. Sasa kama tulivyoona hapa, siasa ziko za aina tatu. Kuna siasa ya Qur'an na Sunna, halafu kuna siasa ya mubah, halafu kuna siasa ya kishetani, ambapo sisi hapa tuko ndani ya siasa ya kishetani. Sasa tusipopiga kura inakuja kama nilivyotolea mfano hujaiva kwamba wale kule watapitisha mambo yao na wanaweza wakapitisha hata misikiti ya wenye ndevu na wanaokata nguo iwekewe vikwazo, na hiyo sheria itapitishwa bungeni na itafanyiwa kazi na serikali kwa sababu ya mfumo wa nchi yao. Sasa katika Uislamu kila sheria ina sheria mbadala. Huwezi ukawa unataka kufa alafu kuna kipande cha nguruwe, sijui huu msemi au kuna dalili, nadhani shaka atamalizia. Yaani huwezi unaona kifo kabisa kiko shingoni, alafu kuna nyama ya nguruwe kidogo, punde kidogo, lakini huko chini. Mimi maanake sina dalili, nauliza swali, yaani mchango wa swali. Sasa kama katika sheria, kila sheria na sheria mbadala, kama una matatizo ya kuswali wima, basi ukae, la hapana, ulale, na sheria mbadala kama hizi. Sasa katika nchi kama ya kwetu hii, tufanye nini? Tutumie sheria mbadala katika upigaji wa kura. Nini Qur'ani na Sunna inazungumzia katika mazingira kama haya tuliyoona?
Swali la akhi kuhusiana na siasa, tusipopiga kura kwamba watakaa au bwana watakaa wenyewe, watapitisha mambo, watapanga wenyewe, mbadala utakuwa wapi? Sisi sheria mbadala kuhusu kupiga kura. Jambo la kwanza, huwa watu wengi wana tabia ya kulihukumu jambo ambalo hawalijui. Maanake hata mke hujaoa unaweza kujadili, mtoto wangu wa kike nitamuita Salma. Sasa hata mchumba huna, unazungumza habari ya mtoto, si usubiri aje mke wako akizaa wanaume watupu, huyo Salma utamtoa wapi? Sasa Ndugu yako asema kwamba je, wakikaa wenyewe wakapanga misikiti yote ya wenye ndevu na wenye nguo fupi ifungwe. Subiri kwanza wapange hapo tuambie tuifunge, hapo tutapata jawabu lake. Wakishasema tunafunga misikiti yote, tunaambia sasa ndio tutakaa tunafanya nini? Kulikuwa maswali kama haya anaulizwa Abu Hanifa, hayajatokea, anaulizwa, natumia kiasi, kitokea itakuwa hivyo. Sasa hatuendi na kiasi. Lakini pia siku nyingine kuna mtu mmoja akamuuliza swali, akamuuliza nini hukumu ya mtu akitoka rukuu kuinua mikono? Maana katika madhehebu ya Abu Hanifa ukitoka rukuu hauinui mikono. Ukitoka rukuu wewe unatakiwa usimame, samia Allahu liman hamida, basi usome dua zako hapo utaenda sijda. Akaulizwa kuinua mikono kutoka rukuu, akajibu hivi, yuridu an yatira, huyo anainua mikono anataka kupaa. Na muulizaji akamwambia waqad tara, mbona alishapaa tangu mwanzo, maana alipoingia aliinua mikono. Sasa siasa ni haramu, kupiga kura ni haramu. Tukiwaachia wenyewe wapige kura, walipiga kabla yao Makureishi, wakatawala Maka kwa miaka mingi sana. Mtume alifanyeje? Ule mbadala ulikuwa wapi? Mbadala wake ni watu waende katika nyumba ya Arqam ibn Abi Arqam wakasome. Ni mbadala wake, wamwabudu Allah. Na sisi mbadala yetu itakuwa nini? Tukaeni tusome dini, ndio mbadala wake, tumwabudu Allah tabaraka wa taala. Sasa wakishapanga wale bwana Waislamu wote kuanzia leo marufuku kuoa watu wawili wawili, wataoa mke mmoja mmoja tu. Tusubiri wakishapanga kwa wajibu. Hatuwezi kujadili mambo ambayo hayajafanyika alafu tuyatafutie hukumu yake leo. Ukafiri mila yake ni moja tu, hakuna mila mbili za ukafiri. Na ndio maana utaona sera ya ukafiri wa Mujahidi na sera ya ukafiri wa sasa hivi sawa sawa, hakuna tofauti, ni ukafiri ule ule tunajirudia, na hawana jipya. Na ndio maana utaona hata katika system za mavazi kile ya mapya watu wanarudia ile mavazi ya zamani, hawana hivyo. Huwezi kufungua macho, wewe mnarudi huko nyuma tu, yaani nyie hamna mengine. Kwa hiyo ukafiri ni ule ule tu. Wakipiga kura wao wenyewe si ya kwao kura, wewe inakuhusu nini? Watatudhulumu. Wakitudhulumu itakuwa Allah kapanga tudhulumiwe ili atuadhibu kupitia dhulma zao. Lakini sisi tunaamini tukirudi kwa Allah hakuna dhulma itakayokuwepo. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa na Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma yuko na Mtume. Mtume anamwambia, ya ghulam inni uallimuka kalimat, ewe kijana, mimi ninakufundisha maneno. La kwanza ninalokufundisha, ihfadhillaha yahfadhuka, muhifadhi Allah na Allah atakuhifadhi wewe. Hilo la kwanza. La pili akamwambia, ihfadhillaha tajidhu tujahaka, wa fi riwaya tajidhu amamaka, muhifadhi Allah, utampata Allah yuko pamoja nawe, atakuwa mbele yako wakati wote na katika mambo yote. Hiyo jambo la pili. Jambo la tatu akamwambia, idha sa'alta fas'alillah, utakapotaka kuomba muombe Allah chochote. Ukitaka kuomba chochote muombe Allah, alafu Allah atakupa. La nne akamwambia, wa idha sta'anta fasta'in billah, na utakapohitaji kusaidiwa omba msaada kwa Allah. Hilo la ngapi? La nne. La tano akamwambia, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay' lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak. Fahamu ya kwamba wakikusanyika watu wote wakaafikiana wakunufaishe wewe, basi hawana uwezo wa kukunufaisha kwa chochote ila kwa kiwango alichokuandikia Allah. Jambo la sita akamwambia, Wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay, na ikiwa watakusanyana wale watu wakaafikiana kukudhuru wewe kwa lolote, lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, hawatakuwa na uwezo wa kukudhuru kwa chochote ila kwa kiwango atakachokuandikia Allah kikupate katika madhara. Mwisho akamwambia rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Hii ndio akida inajazwa, Mtume alijaza kwa masahaba na hawakutetereka katika maisha yao. Kwa hiyo tukasema wakusanyane makafiri wa dunia nzima, waazimie kwa pamoja kutudhuru sisi, hawana uwezo wa kutudhuru ila kwa kiwango cha madhara atakachokuandikia Allah tabaraka wa taala. Na tunaamini hawawezi. Walimshindwa mmoja Ibrahim. Ibrahim alikuwa peke yake katika mji mzima, amefanya da'wa kwa muda mrefu. Alipoona hawamuelewi na hawataki kusikia, aliingia kwenye jumba lao la masanamu akayavunja yote, akaliacha moja. Na wao walipokuja wakaingia katika jumba lao wakakuta miungu yao imeuliwa, wakaulizana, wakatangaza katika halaiki, nani kafanya hivi? Akaeleza bwana mtu aliyekuwa tunamuhisi kafanya hivi ni Ibrahim, maanake ndio anazungumza miungu yetu kwa ubaya. Wakamkamata Ibrahima, wakachoka, wakawasha moto, wakamchukua Ibrahimu wakamtupa kwenye moto. Hakuna aliyenyanyua kidole, jamani, haki za kibinadamu hakuna, na hakuna aliyemunga mkono Ibrahima. Wakati huo Ibrahima anafanya tukio hilo, ana watu wawili peke yake wamekubali, mke wake Sara na ndugu yake Lutu, mtoto wa ammi yake. Wawili, mji mzima, watu wawili. Watasema nini? Itakuwa Tanzania tuko asilimia ngapi bwana? Watatuwezea wapi? Walimshindwa mmoja tu, na walimtupia katika moto, na kwa sababu yuko kwenye haki na amesimama kwenye haki, Allah aliyeumba moto aliuambia moto, ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Na Ibrahim akakaa kwenye moto, moto ukawaka mpaka ukazimika, na akatoka mzima anatembea kwenye majivu. Wataweza wapi baba? Tunaogopa kivuli chetu tu sisi wenyewe basi, hamna lolote. Hata wakija na mabomu ya nyuklia ambao ukigusa tushakufa, na wote mnapumua, mnakufa wote. Wataanza kufa wao na watoto wao, sisi tutakuwa perfume tu, wala haina shaka. Kwa hiyo kura hatupigi na wala hatuingii kwenye demokrasia wala
Swali la nne lipo kwenye mwisho. Kwa wale wenzangu ambao wanatoka mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kondoa, vijiji na vijiji takriban sijui vingapi, ila katika kijiji changu yaani 100% ni watu kusoma waishi. Halafu madrasa ni nyingi, isipokuwa walimu wa madrasa kama hujasoma nujuu, wanasema elimu ya nujuu, elimu ya nyota ya kujikinga na ushirikina, basi huwezi ukasomesha, utarudi miguuni mtupu. Sasa kinachofanyika ni nini? Kwamba wanajisifu kwa kufanyiana ushirikina. Huyu anapika mgomba, huyu anapika mbuzi aliye hai, anapisha sana. Kesho asubuhi madrasa hii mwalimu wake mlangoni unakuta damu ya ndege inaandikiwa maandishi ya Kiarabu, ukiruka mguu inaanza kujikunja. Alafu sasa wanapofanyiana hivyo sio kwamba wanafanya siri, yaani kila mtu anajipenda kwamba mimi ndio nitasomesha kijiji hiki madrasa. Sasa anapokuwa amefanyika mushrik wa staili kama hiyo, Uislamu unasemaje katika kumrejesha katika ile sunna?
Ama kuhusiana na suala la nujumu, mambo ya nyota ambayo watu wanajifunza katika miji yao huko, kwamba karibu vijiji vyote Hiyo ndio kazi yao, na walimu wanasema usipojua elimu hii huwezi kufundisha. Hiyo ni dalili kwamba katika mji ambao wanatakiwa watu wakasome tauhidi ni huko, wajitahidi wasome waende wakawasomesha watu tauhidi, kwa sababu manake kwamba hao kijiji kizima ni wachawi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Uqba bin Amir anasema, taallama shu'batan min an-nujum, man iktabasa ilman min an-nujum iktabasa shu'batan min as-sihr zada ma zada, au kama qala alayhi salatu wassalam. Atajifundisha elimu ya nyota, amejifundisha sehemu ya uchawi, ataongeza uchawi wake kila atakapokuwa anaongeza kuifundisha elimu hiyo. Kwa hiyo huo ni mji wa wachawi, na ni dalili kwamba sio mji wa Waislamu. Ndio kama ile nilikwambia Somalia, kusema 100%, na hao ni majina yao ndio Waislamu, lakini itikadi yao sio Waislamu, na hukumu yao kwa Allah ni makafiri. Na hao watu watakiwa wabainishiwe madhara yake. Ni kweli kuna mji mmoja ambao nilienda kutembelea, kuna watu kama hao wengi sana, na nikatahadharishwa. Nilitahadharishwa kabla sijaondoka, nikaambiwa bwana, ukienda huko usisahau kusoma adhkari, hatari huko, unaweza usirudi bwana, maana watu wote wanaogopa ule mji. Lakini kaenda kazungumza na wao, nikawazungumza nikiwa naamini anaweza akajitokeza mchawi mmoja akazungumza dhahiri kwamba akatetea ule mchawi wake, lakini hakutokea hata mmoja. Nikajua kumbe ni waoga, wanaangaliaga kina nani wa kuwajibu na kina nani wa kuwafanyia uchawi. Na mtu akishakuwa kwenye tauhidi, hata kama hana elimu ya hivyo, lakini midamu katika moyo wake ana tauhidi, mchawi hamuwezi. Mchawi hamuwezi. Mchawi anaweza watu kujitambua, waoga waoga, kiambiwa tutakuondoa kweli, nitaondoka, tutakuondoa wakati mwingine kaletwa hapa, tutakuondoa vipi? Tunaweza kumuondoa mwenzake, wote sisi tunakaa, tumeletwa, tutaondolewa. Kwa hiyo hawezi kumuondoa mwenzake. Kwa hiyo hawa watu watakiwa wakafundishwe tauhidi na walinganiwe tauhidi na wabainishiwe madhara ya ushirikina. Na mtu kama huyo ili arudi lazima atoe shahada upya na afanye tauba. Mmoja ilitokea mtoto alikuwa ni imamu wa msikiti, akafanya jambo kama hilo alifanya, amezungumza ndugu yetu katika swali lake hiyo kupiga mambo ya uchawi uchawi. Walipomwita katika baraza, wale watu wengi walikuwa elimu zao ni ndogo, hawana elimu. Wakanipigia simu, tunakuomba na wewe uje ili mtusaidie hapa, maana bwana tushinda sisi wote elimu, atakapoleta hoja zake hatuwezi kuzijibu. Kweli tukaenda, kikao kikaanza baada ya magharibi. Mmoja mjumbe akazungumza, huyu bwana alikuja na mteja wake huko msikitini, mimi niliwakuta, na yule mteja ni Mkristo. Sasa wakawa na moto. Mimi nimeshangaa, mbona kama unazungumza vitu ndani ya msikiti? Nikashindwa kuvumilia, nikakaa nje kumsubiria shekhe. Alipomaliza mimi nikamwambia shekhe, bwana, mbona bwana ni Mkristo alafu mbona naona kama mambo sio ya kawaida, vipi hiyo dua yenu? Akaambia mimi nilikuwa namuombea dua, tunafaa kuombea dua msikitini. Kama sisi tunaenda kuombea nyumbani kwako, mbona unaombea msikitini? Akaeleza yule bwana, akifika mwisho shekhe akakiri, akasema ni kweli mimi nilifanya haya. Ulitegemea nini kufanya? Mimi najua nini dua. Kwa hivyo sio tatizo. Akamwambia hapana, hiyo sio dua. Basi mimi natubia kwa Allah. Allah anisamehe, wallahi sirudi tena, nimeacha. Hapo nilikuwa naongea mwenzangu ambaye anajulikana mpole mpole. Makisema hapo alikuwa mkorofi, ndio jina lako. Mimi nikanyosha mkono. Haya, mimi naomba nizungumze. Akamwambia wewe baba. Akachukua wengine. Shekhe, mimi naomba mpaka ikabidi wengine basi mpe na yeye naye achangie. Akakubali. Nikamwambia shekhe, alhamdulillah umekubali kama ulifanya ushirikina msikitini. Mimi sijafanya ushirikina, nilifanya dua. Sikiliza kwanza. Dua ina moto.
Watu wakageukiana, dua na moto watu na watu. Haya, na ile sufuria mlikuwa mnakaanga, dua inakaangwa. Basi wakataka. Nikamwambia shekhe, ulikuwa unaroga. Kwa hiyo huo ni uchawi. Wewe unatakiwa utoe shahada upya hapa. Na ulifanya msikitini humu ndio utatolea shahada humu. Alafu nyingine atapatia baada ya hapo. Akagoma kwanza. Nikampa hoja ya kwanza, nikampa hoja ya pili, nikampa hoja ya tatu. Ananifahamu. Akasema ni kweli. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kaambia sawa. Hilo la kwanza. Nilikuwa na nafasi mbili, naomba nikubalie moja basi. Waongea na wengine kabla. Naomba nimalizie nibakia moja. Akanipa nafasi, nikamwambia hilo la kwanza umelikubali, kama ulikuwa umetoka kwenye Uislamu sasa umerudi. Lakini vile vitabu vyako ulivyotumia ni uchawi, vilete hapa kichomwe moto. Hiyo ndio tauba yake. Omar bin Khattab, kuna kijiji walikuwa wanauza pombe, alimwaga pombe kijiji kizima. Ukikiri wewe ni mlevi, tutapasua chupa yako ya pombe na siku zako za kuwekea pombe utazitoa hapa. Sio unasema nimeacha kunywa tu hapo ndani bado zimejaa pombe. Siku nyingine unaweza kupesuka, akaja mteja mwingine ukamsomea tena. Kwa vile vitabu vilete. Lete vile vitabu vyako ulivyovitumia hapa na sisi tunavijua. Vilete vitabu vyako vichomwe moto, ndio waumini wataamini kweli wewe imamu wao umefanya toba. Akasema bwana, maajabu, tuchome moto Qur'an. Kaambia shekhe, hiyo sio Qur'an wala Qur'an ya uchawi. Qur'an gani ya kukaanga ya kuweka moto msikitini masufuria mapya? Qur'an gani? Basi bwana ikawa fujo, siwezi kuleta Qur'an, siwezi kuleta Qur'an, Qur'an. Kwa hiyo uganga wake uko shubuha ya Qur'an. Nikamwambia sio Qur'ani hiyo, na wewe ukaendelea na hiyo kazi hii umetaka hapa utoe shahada ili uendelee kuwa imamu. Wewe hufai kuwa imamu hapa. Basi ikaenda mpaka saa 3 usiku kikao kikashindikana. Kwa hiyo jamaa akatoa shahada, kile kitabu akakataa kuvileta. Asubuhi kaenda kunishtaki kwa mashehe wa mjini, mimi nimesema kusoma Qur'ani ni ushirikina na kuombea watu dua ni shirki. Tunaangalia matatizo ya wazushi hapa. Kwa hivyo ndugu yangu na ndugu zako watatoka kufundisha tauhidi, na wewe hata usiogope kurudi kwenu. Wewe soma kurudi kwenu huko, wala usikimbie. Huko ndo pazuri utapata pepo. Ukikaa hapa mjini wewe utapata pepo ya Allah, huko ndo pazuri utapata pepo. Na wala usiogope washirikina. Wachawi wana kawaida ya kukutisha. Mimi waliniita niliporudi, waliniita. Mmoja ni mchawi mkubwa sana, mpaka msikiti mzima wanamjua, bali mji mzima wanamjua. Akaniambia, hebu niambie umesoma nini huko kwenu? Mbona wewe unaonekana kama mjanja mjanja sana? Ingawa nimesoma tauhidi tu. Mbona majini naona kama majini yanakulinda wewe? Labda malaika usoma jini, jini wewe kulinda mimi. Na mimi najua wanakuja usiku wanashindwa, wanakuja asubuhi wanashindwa, wanatega zinateguka. Na wewe ukimhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi. Hakuna njia nyingine, wallahi.
Na swala la mwisho kwa wale ambao wanafuatilia vyombo vya habari wakati ule, kama sikosei, kama sio mwaka, lakini wakati ule Marekani na kwa jeshi kwenda kuishambulia Afghanistan. Kwa wale ambao walikuwa wakifuatilia zile habari wanaweza wakawa wanakumbuka kwamba kulikuwa na kiongozi wa upinzani wa Afghanistan ambaye nilisoma kwenye habari zile, sasa sijui zile habari kama zilikuwa za kweli, kwamba alibainika alikuwa anataka kuweka mfumo wa kikafiri baada ya kuwa aligunduliwa kwamba anashirikiana na Marekani na alitaka kula nao sahani moja katika kuendesha vile vita, aliyekuwa kiongozi wa Afghanistan wa upinzani. Sasa wakati ule Marekani ilikuwa inashambulia pale kumtoa yule aliyokuwa Obama na kipindi kile cha vuguvugu waliomuita Osama bin Laden. Sasa yule bwana, zile habari tulizosoma kwamba alibainika kwamba alikuwa anawataji, kwa maana hiyo alichukuliwa hukumu ya munafiki. Sasa Kwa upande wa juu kwenye shingo, na zile habari zikaja zikatangazwa moja kwa moja kwamba amechinjwa mwaka fulani siku fulani, kwa sababu alibainika kwamba alikuwa anawasaliti Waislamu na alitaka kushirikiana na jeshi la Marekani kama Wakurdi wa Iraq walishirikiana na Marekani kuung'oa utawala wa Saddam. Sasa walipobaini kwamba wakaja wakamchinja tena, wakamchinjia kwa huku nyuma kwenye topo. Sasa je, nini Uislamu unasemaje juu ya hukumu mnafiki anapokuwa amebainika kwamba huyu ni mnafiki? Nini hukumu yake katika Uislamu?
Maswali ya ndugu yangu haya kwa maswali ya kesho, naona naharakisha leo. Hii ya kuchinja chinja kuku ilikuwa kesho, lakini anaharakisha leo. Hawa watu katika moja ya makosa yao ni dhulma kwa wanadamu na kuwachinja katika vifo vibaya. Na hata Uislamu ukizungumza habari ya kuchinja, Mtume anazungumza anasema katika hadithi, wa idha dhabhtum fa ahsinu dhabha, mkichinja chinjeni vizuri. Yaani ukichinja unaambiwa uchinje vizuri, kinoe kichwa chako vizuri, mchinje mtu mahala pa kuchinjia. Halafu hukumu ya kumchinja mnafiki wameitoa kwenye sehemu gani? Mnafiki hachinjwi, hakuna aya wala hadithi ya kumchinja mnafiki. Haipo aya wala haipo hadithi ya kumchinja mnafiki, bali Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiye wa kwanza kuwajua wanafiki, halafu alikuwa na orodha ya wanafiki wote na hakumchinja hata mmoja. Kwa hiyo kuwachinja wanafiki ni madhambi makubwa, na watakwenda kuwalipa huko siku ya Kiyama. Kwa nini waliwachinja? Wataenda kusema wale waliwachinja wenzao, kwa nini waliwachinja? Na hata kama wakati wanawachinja wanasoma aya, sio tatizo. Hata wale kutangaza kupiga kura wanasomaga aya, yaani wanasoma aya sio mahala pake ukailazimisha tuingie hapo hapo kwa sababu ni aya. Haiko hivyo, unafiki hachinjwi. Na hata wale wanafiki waliopatikana kwenye tuhuma ya Aisha, si walitiwa bakora tu, walichapwa bakora basi yakaisha, na lile gogo lenyewe likaachwa pia. Abdullah bin Salul Mtume akamwacha, huwa hata kumchapa bakora tubi na usipomchapa wote sawa, kamwacha. Sasa baada ya kuwachinja watu kwa nyuma, kwa mbele, kwa pembeni, tukawacha. Hizi ni dhulma, na hii kuonyesha kwamba wale ni khawarij. Huu ndio uuaji wa kikhawarij. Ukisoma historia ya makhawarij wanapowaua watu, hivyo ndivyo wanapowaua watu, ndio kawaida yao. Kwa hiyo sio ajabu, haikuanza leo. Kwa hivyo hakuna sheria ya kumchinja mnafiki kwa mbele wala kwa nyuma, na wala hakuna aya wala hadithi. Mafundisho hayo katika Uislamu hakuna. Wallahu a'lam.
Jazakallahu khairan. Nina maswali mawili. Swali la kwanza, kuna kauli kupitia moja ya sauti ya Sheikh Muqbil rahimahullah alipotoa fatawa iliyotolewa na Sheikh Ibn Baz na akamtaja Sheikh Uthaymeen na Sheikh Albani kuhusiana na swala zima la kwamba kujuzisha swala la upigaji wa kura. Sasa nikapata kupata sauti labda sijui labda mashehe kuna hali gani au barua gani kuhusu au kuna hali gani au barua gani zilitaja katika swala zima la kuweza kujuzisha watu kuweza kupiga kura.
Alafu anasema anapenda kusikia fatawa Ibn Baz, Muqbil, Albani wamejuzisha kupiga kura. Yeye ndio angesoma hiyo fatawa, ingekuwa aula zaidi. Mimi sijui hiyo fatawa kama wamejuzisha kupiga kura watumie njia gani, umeelewa vizuri. Na kuna mmoja mjanja mjanja mmoja alileta fatawa ya Sheikh Al-Albani kwamba Watu wataangalia madhara yanayoweza kutokea kama wao wakati kupiga kura, ikiwa wale watawala wanaogombea pale, kuna mmoja katika wao watawala anaweza yaani uadui wake na Uislamu sio kama yule mwingine, na wao kama wakimpitisha yule watapata nafuu. Fatawa ya Sheikh Albani sio nagombea, ni makafiri watupu, si mmeelewa vizuri? Fatawa ya Sheikh Albani makafiri watupu, hakuna Muislamu pale. Sasa mimi nadhani yule aliyekusomea hiyo fatawa, kama ungekuwa nayo ungesoma, ama hiyo sauti unaweza kuisikilizisha, tukaisoma, tuweze kukwambia. Na mtu anaweza kwenda kununua kitabu cha fatawa ya ulamaa katika intikhabat, kiko dukani pale kwa mchoro, fatawa za wanafunzi ya kupiga kura. Nenda akachukua kile kitabu akakisoma, alafu akatafuta ya kupiga kura Tanzania iko wapi, hapo akatusomea. Simeelewa vizuri. Na mmoja katika waliosoma fatawa hizo katika redio alisema kwamba hii ni dharura, itaisha mwaka gani Tanzania? Sasa mwaka huu unaokuja tunategemea watakuwa makafiri watupu, au sio? Hapo tukiwa kuna chama kimoja kina Muislamu, sasa utampa nani? Kwa hiyo fatawa za wanachuoni zinatumika mahala si pake kwa ajili ya watu kuangalia maslahi yao peke yake, na huu ni mlango unahitaji kufafanuliwa zaidi, lakini sijaona kama kuna mahala pake kusoma fatawa za wanachuoni juu ya upigaji wa kura Tanzania wakati hali kwa wazi inafahamika. Wallahu a'lam.
Swali hapo aliuliza akhi mara kwanza kuhusu kupokea msaada kutoka kwa hao wanasiasa, kusema kwamba inafaa kwa masharti. Sasa nilikuwa nataka kujua maana hoja hapo iliongea kwamba siasa ni haramu. Kwa hapo kwa hiyo inaelekea pia hata hiyo kazi ya wanasiasa pia ni kazi ya haramu. Sasa vipi kupokea kipato chao kama kutokana na kazi ya haramu?
Kama kupokea sadaka iliyotolewa na mtu wa siasa, wewe huna kazi ya kujadili kazi ya mtu, na wala Allah hatakuhukumu kwamba bwana yule jamaa katika sadaka yake ameiba. Wewe ulipokea sadaka, yeye atajua na Mola wake, na Allah atajua amlipe thawabu ama asimlipe, kwa sababu sadaka inayopatikana kwa njia ya haramu haina malipo kwa Allah. Sasa anaweza kuwa ni mwanasiasa, lakini ile sadaka anayotoa hakuipata kwenye siasa, kaipata katika shughuli zake zingine. Wewe hukuwa kazi ya kuanza kuchunguza kazi za watu kwamba sadaka ile imepata kwa njia gani. Yeye ameleta sadaka yake, wewe pokea ile sadaka, alafu Allah ndo atakayemlipa. Kwani akitokea mwanamke mmoja hapa akaleta sadaka yake na sio mwanasiasa, mtapokea ama hampokei? Baada ya kupokea, mkamgundua ni changodoa moja hivi la Kisutu huko, na hizi pesa nimeipata kwa mzungu mmoja, amelipa pesa nyingi sana mpaka nikosa pa kupeleka, bora alete msikitini. Hii nimekuja kujua baada ya kuipokea, mtamrudishia? Hii sio kazi yenu. Yeye ametoa sadaka kwa mali ya haramu, hana malipo kwa Allah. Na nyinyi jengeni vituo vyenu, muendelee na mambo yenu. Allahu a'lam. Ama kwenda kumuomba ndio kosa. Nyinyi msiende kumuomba mchango wake, lakini yeye akileta msaada wake msikitini, pokeeni msaada wake. Wallahu a'lam.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن.
حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
Huyu ana swali amekuja, sijui huyu sijui huyu. Huyu anaanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, Shekhe, mimi swali langu lipo katika mada ile ya mwanzo ya siasa. Nimefurahi leo nimejua siasa kwa uzuri kabisa. Sasa tukiangalia kwa maana kamili kwamba siasa kwa ni utawala, utawala wa kuweza kurudisha haki za kila sehemu zilipo, kama vile nilivyoelewa mada. Sasa basi, swali langu lilipo, hii siasa inaanzia kuanzia ndani mpaka sehemu zingine. Swali nalotaka kulijua mimi ni kwamba siasa tumeangalia wale tunaowapigia kura kisha wakaingia sehemu, wale ndio tunawaita wanasiasa. Lakini kuna watu watakuja kuingia ndani kwa kupitia hao waliopigiwa kura, wale sijajua Qur'ani na Sunna imebainisha kama ni akina nani. Nikimaanisha kwa mfano, kuna wakurugenzi, kuna maafisa ushirika, kuna watu mbalimbali. Hawa wote wanaingia katika utawala, kwa maana wanaingia katika siasa, kwa sababu wanachaguliwa na wale watu waliopigiwa kura, tukimaanisha hawa ni wanasiasa. Je, Uislamu ubainisha nini juu ya hukumu ya watu hawa wanaoingia kule? Hilo sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, juu ya hawa watu wanaoingia kule, pia kuna watu wanaenda kuomba. Kwa mfano, leo nilivyokuwa mimi ninasoma hapa, ninasoma elimu iliyotokana na wanasiasa ambao kesho na kesho kutwa natarajia nikasimame katika mbele ya wanasiasa niombe kazi ili niwafanyie kazi wanasiasa. Je, mimi nina hukumu gani katika Uislamu baina yangu mimi na mwingine ambaye anahisi anasoma ili akaingia kwa wanasiasa? Kwa wale waliochaguliwa, kama sitaenda kupigiwa kura, bali nitaenda kuomba kwa wale wanasiasa. Je, Uislamu bainisha nini baina yangu mimi na yule ambaye amekaa pale hajapigiwa kura?
Ama kuhusiana na watu ambao wanapata ajira kwa kuajiriwa na wale ambao wameingia katika zile sehemu kwa kupigiwa kura na wao wakaenda kuwafanyia kazi watu hao, Uislamu unasemaje kuhusu hilo? Uislamu utahukumu zile kazi wanakwenda kuzifanya ni kazi zipi, ndio zitazoangaliwa. Kama ile kazi itakuwa ni kazi ya kuihudumia ile siasa ambayo yeye anaifanyia kazi yake, na kazi ile ikawa ni haramu, ataingia kwenye haramu. Na kama kazi itakuwa haifungamani na hilo, hautaingia katika hilo, kwa sababu mtu anahukumiwa na lile ambalo analifanya. Ama kama mtu atakuwa ameajiriwa na yule mwajiri wake na kazi aliyopewa anaiona iko kinyume na misingi ya sheria, basi anatakiwa aiache ile kazi, wala asiingie katika kazi hiyo ya haramu.
Na wewe pia kwenda kuomba lazima uangalie unakwenda kuomba kwa nani na wapi, na ni kitu gani unachokwenda kukiomba. Isijefikia kwamba kukuchelewa kuona riziki yako imekufikia ikawa sababu ya kuingia katika haramu, ni kosa. Kwa lazima uangalie ni kazi gani ambayo unakwenda kuifanya. Mfano, labda mimi si mbunge, lakini nimepewa kazi bungeni. Sishajua kama bungeni ni haramu, usiende bungeni. Kwa nini unaenda kuomba kazi kule wakati kuna sehemu zingine unaweza kwenda kuomba kazi? Kwa hiyo mtu angalie kwamba ni kazi gani anakwenda kuiomba na ni mahala gani anakwenda kuomba kazi. Ukiingia katika haramu, basi utapata madhambi ya uharamu wa sehemu hiyo uliyokwenda kuingia. Lakini pia vile vile kuna kitu kinaitwa wara, mtu kuwa makini na riziki yake, na si kila kitakachokuja mbele yako unatakiwa kula. Al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala, katika watoto wake alikuwepo mmoja aliyekuwa anafanya kazi serikalini, na serikali kwa serikali ya kidhalimu, ni Waislamu, kiongozi wake anaitwa Amiri Mu'minin, lakini madhalimu. Mtoto wake anafanya kazi huko, na nyumba yake na nyumba ya mtoto wake ziko jirani. Siku hiyo alikuwa na njaa, karudi nyumbani na njaa. Mke wake katika kumtengenezea chakula akaona kwamba kwa kutumia jiko lao kitachukua muda mrefu kuiva. Akenda akatumia jiko la mtoto wake kwa sababu lina moto wa haraka. Kwa muda mfupi akaletewa chakula, akauliza kimetoka wapi, mbona muda ni mfupi zaidi? Akaambia nimetumia jiko la huko. Akaambia siwezi kula chakula hicho na huo mlango ufungwe kuanzia leo. Si kama mmenielewa vizuri. Ni mtu kuwa makini na riziki yake anayokula, sio kula kula tu na sio kuchukua tu, sio mradi kazi. Angalia misingi gani iliyopo katika kazi. Isifikie wewe ukashindwa kuogopa haramu kwa sababu ya maisha. Riziki yako ipo na wala hakuna shaka juu ya riziki yako. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe kinaishi katika ardhi ila riziki yake kwa Allah ipo. Hakuna mtu anaweza kuzuia riziki ya mwenzake, riziki yako ipo. Kwa hiyo hakuna haja ya kuingia kwenye haramu kwa ajili ya riziki. Angalia kazi yako na angalia mahali pa kutafuta kazi. Wallahu a'lam.
Asante sana. Na mimi naomba kuuliza na maswali mawili hapa. Swali la kwanza linafanana sana na ile swali aliyouliza mjumbe aliyekuwa na maswali matano aliyetoka wilaya ya Kondoa. Sasa mimi natoka wilaya ya Sikonge mkoani Tabora. Hili jambo lilizungumza la afya kwa swala la ushirikina, kwa kweli lina sura inayofanana sana na ile inayopatikana wilaya ya Sikonge mkoa wa Tabora. Sasa sitaki kuyarudia yote aliyosema haya, kwa sababu yote yapo, kuandika vipande ili kudhuru watu, yote hayo yapo. Sasa swali langu mimi ambalo nilitaka ueleze sawa shehe wangu ni kwamba je, huu msikiti sasa ambao ulikuwa ukifanyiwa huo uovu, ukifanyiwa ushirikina, kuna taratibu yoyote kwa mujibu wa dini ya kufanyia ili kurejea katika hali ya watu kwenda pale na kuswali na kufanya masuala ya kiibada mbalimbali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Hilo ni swala la kwanza.
Endelea na pili.
Swala la pili ni kwamba katika maelezo hususan aliyokuwa akizungumzia habari za Somalia, nimesikia kuna kuwa Waislamu wa majina ambao ndio tunaweza tukasema asilimia 100 kwamba wao ni Waislamu wa majina, lakini hao Waislamu wa majina mimi nimeshindwa bado kuelewa vizuri, hawa bado nao wanaendelea kuitwa ni Waislamu, kwa sababu tunawatambua Waislamu kwa majina yao au kwa imani zao. Ndio swali langu, maswali yangu.
Naam. Kama swali la kwanza kuhusiana na msikiti ambao umefanyiwa ushirikina ndani yake, hakuna chochote kinachotakiwa kufanyika. Labda kama ilikuwa ule msikiti umefanyiwa ushirikina, wamezika vitu mle ndani, basi vile vitu vitafukuliwa. Lakini kama hakufanyika kuzikwa vitu, basi hakuna chochote kinachofanyika katika ule msikiti, na utaendelea kufanyiwa ibada kama kawaida. Mwenye makosa ni yule aliyefanya ule ushirikina ndani ya msikiti. Na hawa wako wengi sana, kwa imamu wa misikiti wengi wachawi. Mtu akishakaa kwenye imamu, hata kuna bwana mmoja alitokewa na tukio, walisalisha, walikuwa wanagombania msikiti, kumbe jamaa kashauzindika msikiti wake. Jamaa alipopita kusalisha pale, mzee hakupiga kelele, kamwacha. Alipopita kusalisha mara tu alimuona yule bwana akasema, kuanzia leo nisisalishi tena. Akamuuliza kwa nini? Akamwambia, nilipoweka mikono kusujudu, niliona mikono yangu mirefu sana mpaka inavuka msikiti. Hii mikono ya kwangu au mikono ya nani? Nilipoinuka nikaona iko kawaida. Niliposujudu tena nikaona hivyo hivyo, karibu nikatishe swala, lakini nikajikaza. Kwa hiyo bwana, mimi kuanzia leo bado sitaki tena kusalisha. Aliposema hivyo na wote wakakataa, basi tumwacheni mzee na msikiti wake. Kwa kuna watu wamezindika misikiti ili wengine wasiingie, au mwachana. Sasa kama itafahamika kwamba kuna vitu vimezikwa msikitini vitatolewa, na kama hakuna basi ule msikiti hauna tatizo lolote. Ama swali la pili ambalo umelizungumza kuhusu majina ya Waislamu ni hiyo hali ya ghusaia, kwamba Waislamu wengi kweli hawajitambui, na kwa sababu hawakusoma dini wala hawana muda wa kuifuatilia dini, kuingia kwenye shirki ni dakika mbili tu. Mtu akipata misukosuko kazini, misukosuko wapi, basi tunamwona mara moja kashaambiwa lete kuku, lete mbuzi, lete nini, naye kwa sababu pesa ipo kununua mbuzi sio tatizo. Na atakuja kujua kama ni ushirikina, akakaa darasani kasikiliza mawaidha kidogo, kumbe hili ni ushirikina, mimi niliwahi bwana kupeleka mbuzi bwana, ndio anaweza akaacha. Sasa hawa ni Waislamu wengi ambao hawajitambui, wako wengi sana ambao kuna haja kubwa Waislamu kufundishwa Uislamu wao na Waislamu kujua ushirikina ni kitu gani. Jina lako sio sababu ya kuwa Muislamu, lakini kwa sababu ndio jamii kubwa ya Waislamu tunafahamiana kwa majina tu. Ukiona jina la mtu anaitwa Bakar, unajua ni Muislamu basi. Ama huwezi itikadi yako ni itikadi gani? Sababu yote ya nini yani? Kwa shida yako ni kujua mimi ni Muislamu au sio Muislamu. Basi mimi ni Muislamu bwana. Na wewe unamchukulia ni nani? Ni Muislamu. Kwa hivyo ikiwa una mambo ya kimsingi ya kumfuatilia utamjua, lakini kama hauna haja huwezi kumfuatilia kwa sababu hakuhusu. Cha msingi ni Waislamu wanahitajika kufundishwa Uislamu wao, waijue dini yao na wajue muda gani wameingia na muda gani wametoka. Hili ni jambo la msingi sana. Na kusoma mtu hapa chuoni hakumzuii kusoma dini, na wala hakumzuii mtu kwamba akitoka hapa atende kuwafundisha ndugu zake dini. Lazima usome na lazima uwafundishe ndugu zako dini, ni jambo la msingi. Hatuwezi kuokoa familia zetu bila elimu. Naam, wallahu a'lam. Kuna swali limekuja hapa kwa karatasi, limeandikwa kuhusu swala la kusomeshwa kwa mkopo wa riba. Baada ya masomo ukipata kazi ya halali, je, itakuwa inafaa? Kwani umesoma kwa huo mkopo, yani riski iliyopatikana baada ya masomo itafaa? Itafaa? La, madhambi yako wewe ni ile riba. Madhambi sio kazi unakwenda kuifanya, madhambi yako ni ya riba. Kwa hiyo umekula riba, una madhambi ya riba. Ama kazi utakayoifanya baada ya masomo haina uhusiano na ule mkopo wa riba ambao uliochukua. Wallahu a'lam. Lakini mwingine ningesogea kabisa, na ile mwingine ningesogea kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ustadhi nataka kuuliza swali moja kwamba uliposema ustadhi kuzungumzia kuhusu wale wakati wa Somalia, ulisema kwamba kuua si solution na solution ya mada hii kwamba ni kuzungumzia njia sahihi ya kuwatoa Waislamu katika nini, katika matatizo, ndivyo. Sasa wakati nilikuwa nataka nijue kwamba labda solution ya kama pale Somalia, kwa wale wanataka labda demokrasia na wale wanataka kutawaliwa kwa Kiislamu, je,
Solution yake pale wafanyeje kama kuua sio solution? Wakati huo kwamba wale vijana pia wanapigana, hilo la kwanza. Lakini la pili, katika swala la kuchinja, uliconclude moja kwa moja kwamba ile ni sifa mojawapo ya makhawariji, na ukasema kwamba si haki za binadamu. Lakini tukiangalia katika historia kwamba hata Mtume pia waliwachinja, kwa mfano mateka wa vita. Kuna mtu kama Utba bin Abu alichinjwa, wale wengi ambao walipatikana katika vita vya Badr, Maprisona wengi walichinjwa. Sasa je, unaposema kwamba ni moja na khawarij au sio haki za binadamu, hii inakuwaje kwamba labda sio haki za binadamu kwa sasa hivi tu au kwa Mtume pale ilikuwaje? Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Swali la kwanza kwa nasema kuhusu nini? Alafu nimuulize swali la kwanza kwamba solution ya Somalia ni nini? Kama solution sio hiyo ya watu kukatwa vichwa. Au sivyo? Naam. Solution yake itakuwepo kesho. Nikijibu hapa nitaacha muhadhara mwingine. Kwa sababu kilichoko Somalia ndio kiko Tanzania. Tofauti kwamba ni Tanzania hamjaanza kuchinjana. Mnakamatana. Sasa pia wakati mtachoka. Kama leo mnaambiwa mtu watu wangapi tumebeba bilioni ya fedha. Wanagawana mpaka viloba wanabeba. Sasa mtachoka siku moja sawa sawa. Hawa jamaa wanaoamua kuibaiba viloba hivi inatugharimu, mtu tupoteze vichwa vyao. Mkasema ni jihadi pia. Kwa hiyo solution yake tutaizungumza kesho. Ama kuhusiana na suala la kuchinja, sijasema kwamba kwenye Uislamu hakuna kuchinja. Kuchinja kupo, lakini kwa nini tunachinja na kwa utaratibu gani wa kuchinja? Ndio swala liko hapo. Mtume alichinja, kwani wale waliochinjwa na Mtume walikuwa wanafiki? Mtume hajawahi kumchinja mnafiki hata mmoja. Walichinjwa makafiri tena kwa vifo vibaya kweli kweli, na kuna wengine, mfano kuna mmoja yeye alimuua mke wake, na mke wake alimwachia watoto watatu. Kosa la yule mwanamke alikuwa anamtukana Mtume, na yule bwana alikuwa ni kipofu. Sasa atafanyeje? Akamvizia yule mke wake amelala, akamkandamiza na mto mpaka akamuua. Kosa lake yule mwanamke anamtukana Mtume, damu yake ikaitwa imemwagika bure, haina malipo hiyo. Kwa watu waliuliwa wakati wa Mtume, lakini hawakuuliwa wanafiki. Na wale makafiri pia ambao ni washirikina walipokuwa wanakamatwa hawakuuliwa eti wanakatwa nyuma kuanzia kwenye kisogo kuja mbele, hawakuuliwa hivyo. Na wala hawakuuliwa watu kwamba anakatwa vidole, anakatwa mkono, anakatwa sikio, anakatwa mguu. Watu hawakuuliwa vitu vya kikatili kama hivyo. Hakuna vifo kama hivyo katika Uislamu. Uislamu upo, mtu akiua atauliwa itapothibiti hukumu yake ya kuuliwa, lakini sio kwamba wanauliwa wanafiki ama wanauliwa watu ambao hata kama watakuwa ni makafiri kwa kukatwa nyuma ya vichwa vyao. Hakuna uuaji wa ukatili katika Uislamu. Uislamu haufundishi hivyo. Kwa hivyo kuuana kupo, lakini sio kuuana kwa ukatili na wala sio kwa wanafiki. Na mimi sijasema kwamba katika Uislamu hakuna kuuana. Nadhani itakuwa ndugu yangu amenifahamu vizuri kwa majibu haya mafupi. Wallahu a'lam. Sijui kama nimejibu yote ama
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi ningependa kuuliza swali moja tu, na swali langu linahusu zaidi tunavyojua kwamba nilivyosoma soma mimi kidogo au nikasikia sikia kwa baadhi ya mashehe kwenye mambo mbalimbali yanayoendelea katika jamii, mfano wizi, zinaa, mtu akishikwa afanyeje? Lakini sasa hivi mambo haya yanayoendelea, hakuna sheria yoyote inayochukuliwa na Uislamu. Je, kuna hukumu gani kwa sisi Waislamu kushuhudia maovu na kuyaacha bila kuchukua hatua yoyote?
na Swali la ndugu yetu ni kuhusiana na hukumu ya Uislamu katika mipaka ya Allah tabaraka wa taala, kwamba amepata kusikia kwamba wazinifu hukumu zao na wezi hukumu zao, lakini sasa sisi Waislamu leo tuna hukumu gani pale ambapo hatuchukui hatua yoyote kwa hawa wezi wala kwa hawa wazinifu? Kabla ya kulijibu hili, natoa tanbihi moja, nayo ni tanbihi ya faida. Tufahamu ya kwamba sio sunna ukitaka kuuliza swali ukasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Si kama nitakuwa nimeeleza vizuri. Sema sio sunna ukitaka kuuliza swali ukatoa kwanza salamu. Kwa hiyo usitoe salamu, kwa uliza swali alafu tutajibu. Na ukiambiwa kitu sio sunna, maana ukikifanya upate thawabu, wewe utabakia tupu. Sasa hakuna faida, na wewe ni mtu wa faida. Na hili halikuthibiti kwa mtume wala kwa masahaba zake. Ama Uislamu kutokuchukua hukumu zozote zinazohusu hudud ni kazi ya watawala, ni kazi ya watawala na wala sio kazi yetu. Kwa hiyo Waislamu kama watamkamata mwizi wakamkata mkono, watakuwa wameingia katika makosa. Hiyo kazi, hiyo hukumu ilipowekwa na Allah, waliwekwa na wenye kuifanyia kazi na sio wewe. Hata kama nyinyi Waislamu mtakuwa na sauti, lakini sio wewe. Watakaokata mkono yule mwizi ni wale wenye kuhusika na ukataji wa mikono wa wezi, manake wale watawala. Na al-Imamu Ahmad alipokuwa anafafanua hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri ambayo ilikuwa katika Sahihi Muslim, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, akaeleza kwamba munkar wa saif unaondolewa na matawala, ama munkar ambao sio wa saif, sio katika hudud, kila mmoja ana haki ya kuondoa. Mfano, ukikuta watoto wanapigana barabarani ni munkar. Kuondoa munkari huu ni kuamua wale watoto ukawatenganisha, mmoja akaenda kwao na mwingine akaenda kwao. Hapo umeondoa munkar kwa mkono wako. Ama munkari wa upanga, sasa mzinifu apigwe mawe, apigwe bakora, mwizi akatwe mkono, hiyo ni kazi ya mtawala, wala sio kazi yako wewe. Kwa hivyo sisi Waislamu kwa sasa hivi, kwa kutowapiga wazinifu na kuwakata wezi mikono na mengine, hatujaingia katika jambo hilo, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoliweka aliwaweka na wahusika wa hayo, na hivyo hatuna kosa katika hilo. Wallahu a'lam.
Swali langu ni kama ifuatavyo, lakini kabla ya kuuliza swali napenda kutanguliza mfano mmoja kwamba na swali nisikize vizuri, kwa sababu utatusaidia katika kujibu. Mimi nimeiba, kuiba ni haramu, na hukumu yangu katika Qur'ani ilikuwa ni kata mkono. Katika kuiba kwangu nimepanda simu ile, nimepata nimeiba kwa mfano simu au kompyuta ya 300,000, nimepata mtaji, nimeutumia sasa ule mtaji ambao nimepata kwa njia ya kuiba, yaani nimeendeleza biashara yangu ya halali, nimechukua biashara halali, sikutena pombe na nini. Sasa napata chuma la halali kwa mtaji wangu nilioiba, kosa ambalo ni haramu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Sasa je, vipi ili chuma langu nalolifanya sasa kwa biashara ya halali kwa pesa yangu ya wizi iwe halali au inaendelea kuwa chuma wa mwendelezo wa haramu? Na nipende kuambia sasa kwamba siwezi kuambia ni jambo ambalo linatumia vichwa kama sisi mwenyewe basi siwezi, kwa sababu naongea kwamba tunasoma sisi tuko kwenye ibada, tunasoma kwa mkopo huu ambao unalipa. Mkopo huu unatolewa na serikali yetu, tunaisha serikali yetu kwa sababu tunaishi kwa Tanzania, hakuna namna. Mkopo huu ulikuwa unalipa mwanzoni, wakauweka riba. Sasa Waislamu kwa sisi tulivyo nasi hatuwezi kusoma, imebidi tuje kusoma. Tumekuja tunasoma kwa mkopo huu wenye riba. Naishia hapo. Mara kwa mara hapa msikitini kama shehe kuja leo, wanakuja mashehe wengine wengi wa Sunna. Mimi kila siku wanapiga simu sana, hafla ni moja kwa moja ili kujua kwa mfano kwa moja kwa moja Nyumbani okay, nasubiri leo kila siku mashehe wanakuja sunna, alhamdulillah, lakini nazikosa jibu la moja moja kwa mfano hapo watu hii ni riba haramu kwa mujibu wa Qur'an, sura Al-Baqara ni pamoja kuongea endeni kwa barua akataka kwa sababu sheria hilo ni kitu ambalo sisi tunategemea kwa mujibu wa Qur'an ili kuja moja kwa moja. Sasa labda niambie kwa wanashehe mkija katika kuwazi bana moja ya msingi Qur'an inasimama kama ipigwe moja kwa moja kama haramu haramu tuanze kwa yangu wanani kwa haramu wala kwa ndio nyumbani kwao baada ya Mungu anaweza kumtia nguvu ya kuweza kusimama kwa hata baada ya miaka mitano mtu anasaidia kwenye juhudi nafasi ya kuwakonde ipo tukiwe ni wazi wazi tukiwe wazi kwa hii haramu jamani, haramu haramu haramu. Msisome kwa serikali hii yenu ambayo inawatoza kodi, msisome kwa sababu unawakusanya kodi, ondokeni nendeni majumbani mkatafute pesa mje msome kwa pesa za halali. Sawa sana kama ndio hivi vilivyo sahihi kuongea mimi, basi taribishe inshallah na tuweze kujua kwamba nyumbani nyumbani.
Amenikumbusha ndugu yangu kwa swali lake amenikumbusha au katika maelezo aliyotoa mwisho kabla sijajibu swali lake, kwa sababu ndio la mwisho. Sasa kuna bwana mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzoni kabisa Maka, katoka kijijini kwake huko kaenda kwa Mtume, kasikia habari. Yeye mwenyewe kwanza alikuwa anajua haya mambo ya kuabudu masanamu haya, mimi naona kama hayakubaliani kwenye akili yangu. Aliposikia bwana kuna mtu mmoja ametokea Maka huko anazungumza habari hizi, akapanda kipando chake akaenda mpaka Maka, akamkuta Mtume. Wakati huo Mtume wamemkubali watu wawili, yuko Abubakar na Bilali. Akamwambia, bwana, mimi nimekuja kukusikia habari zako, wewe ni nani? Mimi ni nabii. Nabii ndio mtu gani? Nabii ni mtume wa Allah. Amekutuma nini? Amejituma aabudiwe Allah peke yake bila kushirikishwa na kitu chochote. Niwaambie watu hivi, niunge udugu. Akamweleza ujumbe aliopewa, akamwambia mimi nataka nikukubali. Akamwambia kwa sasa hivi huwezi, kwa sasa hivi huwezi, huoni hali ya mji, huyasikii maneno ya mjini, wewe rudi kwenu. Utakaposikia tumepata kuoni dini imeenea, njoo nitakukubalia. Kwa sasa hivi siwezi kukubalia, rudi kwenu. Kama mtakuwa mmenielewa vizuri. Mtume akamkatalia jamaa barudi. Yaani wewe ninapokuona huwezi. Wewe huwezi, wewe rudi kwenu. Si kama mtakuwa mmeelewa hapa au? Sasa unapotoa wajibu, wanatufundisha wanachuoni, lazima uiangalie hali. Kama utakuwa uiangalie hali utafunguka tu, itakuwa shida. Wewe usifike mlangoni. Kwa hiyo si kama majibu yanatoka tu, Allah akasema, Mtume akasema, inakuja a. Ni kweli Allah akasema na ni kweli Mtume akasema, na unayemwambia anamjua Allah na Mtume. Ama kumwambia lakini kwani wewe unaonaje? Mbona fulani? Sasa bado kwa watu wanaendana kwa imani zao. Kishaambiwa kwamba kitu fulani haramu, au utajizuia wewe jiangalie tu. Sasa mimi nitafute ufumbuzi gani? Basi wewe mwenyewe nikae jiongeze basi ufumbuzi. Lakini mimi nikikwambia toka, inawezekana nikaanza kutoka mimi kabla ya wewe. Anka badala ya kutengeneza nimeharibu. Kwa mimi nakwambia leo utakushanielewa tayari. Na wewe mwenyewe una khiari, nifanyeje sasa, nitafute ufumbuzi au nibaki hivi hivi? Lakini sidhani kama mtu anayefahamu manhaji ya sawasawa anaweza kurupuka kiasi hicho. Sijui kama yupo naye atakuwa hajaangalia maneno ya wanachuoni wanasemaje.
ama hajaangalia pia manhaji ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa vipi. Kwa hiyo tuko katika njia bado na tunaogopa kuiacha njia. Kuna bwana mmoja alikwenda kwa Mtume akamwambia mke wake harudishi mkono atakayemnyoshea. Si ukiambiwa hivyo unaelewa? Mke wake harudishi mkono atakayemnyoshea. Huyu mwanamke anamuonaje? Mtume akamwambia mwache. Akamwambia nampenda ya Rasul. Basi kaa naye. Sasa nini? Sasa mimi siwezi kurupuka nikakwambia jibu liko hivi, unaliona unaliweza, lakini sasa nampenda mimi mwanamke huyu. Basi unampenda, vumilia. Au mbembeleze, ache hiyo tabia. Penda saha mke wako. Wewe mzinifu, unaogopa kumwita mzinifu, unasema harudishi mkono anayemnyoshea. Maana ukimwita mzinifu ulete washahidi, na washahidi hauna. Sasa mwanamke takaa naye vipi? Sasa Mtume atakwambia nini? Atamwambia bwana basi muache. Si tabia huiwezi bwana. Nampenda bwana. Basi kaa naye. Kwa hiyo ama mtu ana tabia ya wizi, ameiba kitu cha thamani akakiuza akapata mtaji, akazalisha ule mtaji wake. Baada ya hapo ukakua ukakua, akawa na mali. Mali yake itakuwa ya haramu au itakuwa ya halali. Msingi wa mali yake ni mali ya wizi. Na kuna hadithi katika Sahiha Muslim, pia katika Riyadhu Salihina, ya yule bwana ambaye alikuwa na wafanyakazi katika wale watatu wale ambao walifungiwa katika pango, hadithi ya Abu Huraira. Walipokuwa wanafanya tauba, yani wanamuomba Allah kwa kupitia amali zao, mmoja alisema yeye alikuwa na wafanyakazi, na wale wafanyakazi aliwalipa, lakini mmoja aliacha mali yake, akuchukua ile posho yake ya kazi, akaiacha ile posho yake. Yule bwana akaizalisha ile posho. Muda mrefu ukapita, yule bwana siku moja akakumbuka, mimi na amana yangu pale, akaja kuchukua ile amana yake. Yule bwana akamwambia, bwana, waona ile zizi la mbuzi, kondoo, hivi vitu vyote ni vya kwako. Akamwambia, unanitania? Akamwambia, nimezalisha kwa ile mali yako ambayo ulikuwa umeiacha hapa, sasa wewe chukua, hiyo ni mali yako. Yule bwana akachukua vyote, hakuacha hata mbuzi mmoja. Yule bwana anamwambia Allah, kama nilifanya hivi kwa ajili yako ya Rabbi, naomba tufungulie ili pango tuweze kutoka. Likafunguka lile pango. Si kama utakuwa umeshaelewa. Sasa mwenye laptop akija mpe duka lako. Eh bwana, ile laptop yako bwana ndio ile duka ile. Wao matatizo yanapokuja. Ndio imani kwa hivyo. Ndio ulikuwa mtaji huo, umezalishia mpaka mpata duka. Na unamjua mwenye laptop yake ni fulani, na unafanya tauba. Kwa sababu katika masharti ya tauba, ikiwa haki ni baina yako wewe na mwanadamu mwenzako, watakiwa mrejeshee yule mwanadamu ile haki yake. Sasa mimi nenda kununulia laptop yako na kupa. Labda sasa umwambie, bwana, mimi ndio nilikuibia ile laptop yako. Nilipoiba ile laptop nikapata mtaji. Ule mtaji ndio hili duka unaloliona, ndio hii gari yangu ninayotembelea. Sasa ndugu yangu, nakuomba unisamehe, mimi naomba nikununulie laptop yako nikupe. Ukimkuta Mungu wangu, haya bwana, mimi nimekusamehe, nipe laptop yangu yaishi. Ukimkuta yuko kama mimi, nakwambia la, sasa mzee, kipindi kile ile bei ya laptop sasa hivi ni sawa sawa na gari yako, labda nipe hiyo gari afu nikuachia duka tu. Au nitakiwa umpe, kwa sababu ndio tauba iko hivyo. Lakini kama ni haki yako, ni dhambi baina yako wewe na Allah, ni wewe kujitoa katika ile dhambi na kisha kumuomba Allah msamaha na kuazimia kutorudia tena katika ile jambo. Itakuwa ni masharti hayo matatu tu. Lakini ikiwa inahusiana na haki ya mwanadamu, itakubidi umrudishie yule mwanadamu haki yake sasa. Kwa hiyo Ni swali linarudi pale pale, ni toba ya kweli au ujanja ujanja? Ni haki ya mtu, mrudishie haki yake. Sasa ndio ulikuwa mtaji kama ulivyosema, inabidi umwambie jamaa, bwana, mtaji wangu huu wote ni mali, ndio ile laptop yako. Sasa wakati tuko chuo mimi ndio nilichukua, nimezalisha mpaka leo, huu mwaka wa 5 sasa. Sasa ndugu yangu unanifikiria vipi bwana? Mimi ndio nafanya tauba hivyo, sijui nitakufa vipi. Mueleze ndugu yako, anaweza akakusamehe, bwana, mimi laptop nimeshakusamehe na hilo duka endelea nalo tu. Sasa kwa hivyo lao tumkuta na yeye pia ana uchungu na maisha, atakwambia basi kama unafanya tauba rudishie tu. Wallahu a'lam. Naam. Sina kula mali ya watu, tumuomba Allah msamaha, Allah atamsamehe. Na yule mwenye laptop atamsamehe. Nirudishie na kurudishia, nimekusamehe bwana, nachukua hivi na kuachia hivi. Sio tafuta mtaji tu. Sasa tukikata katikati mtaji wako utakuwa ushapatikana, hii nusu nipe mwenyewe. Kwa hivyo nadhani hili lilikuwa swali letu la mwisho, na Allah akipenda sehemu iliyobakia inshallah tutaimalizia katika kipindi cha kesho. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanallah.